Hapa shule. Jinga kama
Hai. Cha uvivu, cha uvivu. Amka, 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 amka. Amka, 1, 2, 3, amka. Weka. Wenzako wako madarasani wanasoma, wewe saa moja hii umelala eh?
Tunaumwa.
Matoro ninaumwa. Wewe kila siku mgonjwa wewe, una bifu na Israeli. Nahitaji uende darasani. Nahesabu mpaka 3. Nikifumba macho nikifumbua bado umelala. 3, 2, 1. Bado upo? Naanza. 1. Aha. 1, 2, 2 na nusu. 3. Haya, haya. Haraka, haraka, haraka. Kila siku una doji doji, macho naumwa. Kwenye kwenda darasani unaumwa.
Mzee Juma, nimefuata changu.
Naam. Ah, wewe nawe asubuhi asubuhi unakufuata kodi.
Mzee, nataka nikachukue mzigo.
Njoo kesho asubuhi saizi bwana. Noma saizi bwana hamna hela.
Ah, sasa mzigo mimi nitakupaje baadaye? Baadaye utakuja unataka mzigo unajua. Mimi nitakuwa sina.
Kwa kesho ukija kwambia hivi, mimi nitakuleta mshahara wangu utakupa. Wewe njoo kesho asubuhi, tena njoo na mzigo mwingine.
Ah, wewe leta masiara tu mzee.
Asio hivyo, njoo kesho.
Nitakubania unajua.
Njoo kesho. Noma wana.
Mzee, nakupa masaa mawili.
Mbili. Masaa mawili. Haya. Namba.
Sikuelewi.
Utanielewa tu. Mtoto saizi ni muda wa kuwa darasani, utakosa masomo kila saa jikoni tu.
Unajua unazingua.
Sio lazingua Rama. Wajua utanifukuzisha kazi mimi. We bangi bangi na wewe tu utadhani babako anakulipia ada kwa sababu ya kufanya kazi ya bangi, ya kuvuta bangi hapo. Eh? Iangalie bwana, iangalie. Hmm?
Wewe Rama. Wewe. Unafuta nini huko? Wenzako wako madarasani wanasoma, wewe ndio kwanza upo huku jikoni unafanya kitu gani? Eh?
Nasubiri uje.
Uji. Huu muda uji huu?
Afadhali unanichagua.
Ah, subiri. Unasubiri uji? Masufuria ndio kwanza yako chini. Hamna hata dalili ya kupika huko. Huu ni muda wa uji au muda wa darasani kusoma?
Mama mwambie bwana hapa bado masufuria sijabandika. Nataka uji, nataka uji. Unaambia, anaambia anielewi mimi mtoto.
Wewe mzee, acha umbea na unafiki. Wewe sijakusikia naomba pesa kwa ajili ya uji.
Mimi?
Ni wewe ndio. Sijakusikia.
Wewe unasikia? Wewe sema tu umefuata moshi huku mwenyewe jikoni, mama yake flag na nini na ongea.
Pumbavu wewe. Wewe subiri. Wewe nitakuja kudili na wewe. Subiri. Twende unifuate ofisini haraka.
Poa tu. Nenda fuata.
Haraka.
Wewe nenda wewe. Matron wewe. Wewe kiboko, kiboko kabisa. Mtoto ukitembea nakwambia. Mtoto wewe utakuja kunifanya nini supu mimi hapa jikoni, mimi tunikute mimi hapo sufuria maharage. Kisha mahindi mzigo.
Hivi Rama, kwa nini hupendi kusoma?
Mimi napenda kusoma ila tusijisikie vizuri. Unaweza kuniruhusu kuondoka?
Wewe unapozungumza na mimi naomba uoneshe adabu yako. Kwanza hebu toa mikono yako mfukoni. Hivi, kwa nini unakuwa mtoto mzuri alafu unapenda sana kukaza? Unakuwa kauzu wala kufanana na sura yako. Eh? Watu wazuri kama wewe wanakuwa walaini tu, yani mtoto anaelewa vizuri tu yani.
Ila unajua nini Ram? Wewe unajua kuna kitu unakichezea wewe uelewi.
Niliogopa sana mwanangu.
Soma ugopa nini? Yule madam tamani kitambo sana. Unajua mimi namuonaga kila avyoshemendwa akikwenda pap pa pa pa, yaani ukipita yuko hivi. Ukipita yuko hivi, yani anajibalagauza. Sema ndio hivyo tu, ajua nini afanye juu yako.
Alafu isitoshe mwenyewe akili zangu nazijua, dakika mbili tu anazingua.
Sikiliza, wewe sasa ino magani? Acha uzembe lile zali. Mimi nimechoka kulogelewa shule. Sasa ukiona matro ni mpango mzima. Sasa nikwambie kitu kimoja. Si yule matro sana unahitaji sana yule. Avojibagauza pa pa pa. Yule mshahara wote yule hapa. Akiwa pap, akija na sasa hivi nitakuwa namgombea kunituma. Wewe kanitia alama. Mama yuko wapi? Siendi. Nini?
Kidogo. Hapo lakini bado nakuja kukuita. Lakini vipi? Mimi siendi.
Utakula wali maharage mwanzo mwisho.
Hapo ndo wanaojua mimi nakukubali, alafu ndo mwingine unaniboa. We haya. Sasa we zuba zuba kwa hiyo.
Kwambie kitu, namchukia sana Lema. Unajua jana usiku kanipiga sana.
Yes, anajifanya kiongozi wa kimataifa, nitamkomesha. Mimi ndo Halima, mwingine photocopy.
Alafu kwa nini Lama anategea kuja darasani? Ana matatizo gani?
Yule unabidi umzoee tu. Kwa wiki anaingia darasani mara hizi mbili. Ana doji zake.
Aika. Kesho nataka kitabu changu, sitaki mazoea.
Alafu ananisahau hadi mimi kweli jamani.
Sasa huko shogangu umefika mbali.
We Tumpe, Mzee Juma, mlikuwa mnafanya nini huko store? Ha? Mlikuwa mnafanya nini? Hivi we mzee, mbona una aibu wewe? Huyu si kama mtoto wako. We Tumpe, ndio kilichokuleta shule iko?
Naomba nisamehe sirudii.
Mbona kila siku tunawafundisha nidhamu na kujitunza? Kwa nini mnakuwa na tamaa za kijinga ambazo hazipo katika umri wenu?
Wewe nenda kwa nini darasani usiingie leo? Nakuja huko huko kimbia.
Chagua mwenyewe nikupe adhabu gani. Ama la, niandike barua nipeleke kwa headmaster.
Matroni, nitafukuzwa shule. Wazazi wangu ni wakali sana, naomba unisamehe. Sirudi, kia Mungu sirudi tena.
Matroni, nitafukuzwa shule. Wazazi wangu wakali sana, mimi sirudi. Wazazi wako wamekuwa wakali baada ya kufanya kosa. Wakati unalitenda hilo kosa ambalo umelifanya, hukujua kwamba una wazazi wakali wewe? Eh? Hivi nyinyi hamtambui kwamba makosa yote ambayo mnayafanya, mkija kupata matatizo, wa kwanza kulaumiwa ni mimi matron. Halafu kila siku tunawafundisha na kuwakataza kujihusisha kwenye mahusiano ambayo bado umri wenu haijaifikia. Tena wewe unaenda kuzidisha kabisa, unaenda kutembea na lile lizee jitu lizima ambalo hata mzazi wako ni mdogo kwake. Eh? Au alikubaka yule?
Nakuahidi sirudii tena, naomba unisamehe. Nitafukuzwa shule. Nisamehe matroni. Naomba unisamehe kweli, sirudii.
Adhabu yako bado naifikiria. Nikipata jibu la adhabu yako nitakwambia. Ila nisikuone tena na yule mzee ukiwa naye karibu. Tumeelewana? La pili, sitaki tena muwe na mahusiano. Tatu, ni marufuku kuwa na mahusiano na mtu yoyote mwenye jinsia ya kiume katika shule hii. La sivyo, nitakupa adhabu mara 5 yake. Potea haraka kabla sijabadilisha maamuzi. Moja, moja, mo. Mbavu.
Ila na wewe umezidi. Yaani ukiona na mimi ndo unakuwa mkali kama mbogo.
Eh bwana. Sasa wewe hujui pale kama ninapofanya vitu kama vile, na kwa kwanza nalinda watu wasishtukie kuja wasije baadaye kujua kama sasa tuna mambo gani. Ndio maana unakuwa kama sio msomi bwana.
Lakini anakuwa anakuogopa bwana.
Ah.
Lakini hata hivyo tena, yani ukishaanza kutisha tena pale ukaja, yani hapa mimi nitafanya hapo. Sisimka. Hata mimi mwenzio mimi nakuwa.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Mimi bwana Vumbi. Nikisema Vumbi, ili jina nimepewa mimi na wazazi wenyewe walifikiria akajua kwamba kwa nini naitwa Vumbi.
Eti.
Jina tu.
Unajua nimefuata nini? My money.
Mimi nilijua tu hiyo. Ndio hicho si ndio nilichokuitia huko, wafikiri mimi nimekuitia nini? Eh?
Sio ndio maana napenda.
Mimi niko tayari kufanya hivi kusudi nisiwape mwanya hawa wanaopewa na wazazi wao kuja kutumia hapa shule.
Sasa nipe na hizo.
Unajua mshahara hujatoka bado.
Hapa sawa.
Nisikilize kitu kimoja. Baada ya kufunga hapa shule hapa. Sawa, kabla hujaenda kwenu, nataka tunakaa wiki hii. Tunatafuta hoteli iliyotulia vizuri. Tunagaragara.
Usijali. Si wiki moja?
Moja kabla ya kwenda kwenu.
Sijali. Tena mimi nakusikiliza wewe.
Nisikize mimi, nisikize nani? Na vumbi.
Bana, oh.
Basi kidogo basi nifanye hivyo bwana.
Okay. Bye bye.
Mbona nipa la kitoto mimi nataka nipe zito. Wewe.
Lama, kwa nini hupendi kusoma? Huwaonei huruma wazazi wako waliokuleta shule? Wanalipa pesa kibao ili uweze kusoma, halafu wewe unashinda bwenini. Hivi unajisikiaje sie tupo darasani tunasoma, wewe umekaa tu bwenini? By the way, nimekumisi na kupenda sana Lama. Nataka kukuona please, nimekumisi sana. Bye Aika.
Ndio naangalia hii kachukua.
Steve. Aika amenihuzunisha juu ya maneno yake.
Ya, wewe una lolote sema wewe binti kwa kulalamika wewe. Isitoshe hapo kashaanza kulalamika.
Ni kweli si unamjua, lakini unajua ameongea vitu vya maana sana.
Vitu vya maana wapi rafiki yangu? Sema na wewe rafiki yangu umependa. Sikii waambii kwa wewe binti rafiki. Eh?
Nimekamati kando.
Unachezea mapenzi wewe. Muni kakamatika. Eh, leo jicho umelikaza baba wakati siku zote jicho liko. Ah! Kama.
Ah. Umekwama mzee. Haya, unanipa nini ili nifunge bakuli langu?
Matron, mimi mzee mzima maskini wa jalalani mimi nitakulipa kitu gani mama mimi? Kwa mshahara gani? Mimi uone kama miaka yangu 20 itapotea bure mama.
Basi kama wewe bingwa ngonjera maneno yako hayakuishi, wacha niwapeleke sehemu.
Mama, mama, mama.
Niache niende, niache, niache.
Niko chini ya miguu yako mama.
Mbona sikuoni miguuni kwangu, mbona sikuoni?
Ah, ndio useme Kiswahili.
Kaa usinichuie mimi.
Ah, mama.
Haya. Sikusamehi hadi utimize masharti yangu haya.
Matatu.
First, unanilipia vikoba miezi hii 6 ilobaki yote unanilipia wewe.
Mimi nalipa mwaka.
Aha, very good. Second, mbili hiyo. Madeni yako unaonidai yale yote yameishia hapa. Yaani umenisamehe. Ha? La tatu ambalo ndo kubwa kuliko yote. Au bado nikasema.
Ah, usende, usende. Nimekubali yote, nimekusamehe.
La tatu nitakwambia. Sasa hivi nalifikiria kwanza.
Niambia. Haya mama. Sasa kuhusu chakula chako
Kuanzia leo mchuzi wangu usitie maji.
ile roast.
Roast lile zuri jekundu unawekea pembeni la matron kiboko kabisa ile.
Sawa. Sawa.
Alafu nyingine natia maji mtakunywa nyewe. Sawa?
Na mimi nakutafuta nyanya special.
Aha.
Zoiva nzuri zile. Alafu nakuletea mwenyewe nikafika pale na kuandalia.
Nenda.
Haya mama.
Bafu.
Mtoto wachane naye yule.
Basi tena.
In short mjipange tena mpangike, maana alivyopania. Hey.
Tena naona kila kipigo cha night hakijamtosha. Yaani safari hii atapata kipigo cha moni tena kweupe watu wakimwangalia.
Kimtosha wapi? Tena alitamani hata usiku wa jana akuwahi kunyongelea hata kutupilie mbali, na asivyokupenda dunia nzima hii inajua.
Aninyonge mimi ananijua. Yaani safari hii nitamuonyesha cha mtema kuni kitu gani. Atajua kichomtoa kanga manyoya ni nini.
Asa nyinyi nisikilizeni. Yule mtoto yule ndio miongoni mwa wale walioshindwa kufunzwa au kulelewa na wazazi wao. Wanasubiri ulimwengu wafunde, lakini kabla kufundwa na ulimwengu, fasi tutamfunda sisi. Upo tena na leo na kuhakikishia leo ukitoka darasani usiku kipigo hivi kitamwangukia. Lazima nimuonyeshe mziki wa Kizanzibari unachezwaje. Tena atajijua, tena lazima ataucheza. Tena kama ataucheza kibega bega, ataucheza kimgongo mgongo, atajijua mwenyewe. Lakini lazima tumuonyeshe.
Ah, mimi nakuaminia.
Yaani wewe naona kama unanichelewesha vile. Na ile miguu yake kama kuni za nyongeza. Namtamani. Yaani hata sasa hivi hiyo usiku anaona kama anachelewa.
Harahara jina langu lisitaje tako hadi lisitaje tu.
Na yeye mnendaga tunaga hata muda huo. Huyu naye ana kiherehere huyu.
Usijifanye umelala. Wewe.
Nyie nini?
Wewe.
Aika, unabidi uwazoee. Si unajua walivyokuwa watukutu hapa shuleni.
Mimi siwezi, ni bora nihame shule tu, siwezi.
Kuhama shule tena? Aika, huko unafika mbali jamani.
Mimi siwezi, kila siku wananionea mimi tu, wanakuja wananipiga mimi tu.
Basi jamani, pole. Ila ipo siku nao watapata haya kama unayoyapata wewe. Sawa? Basi. Basi basi. Nyamaza basi.
Nyinyi mnajifanya mabondia wa shule hii, tena ubondia wenu mnaonesha bwenini. Wazazi wenu wanalipia ada ili mwapige wenzenu? Sinaongea na nyinyi? Sasa nyinyi adhabu yenu moja tu. Tuwarudishe shule, mwende kwa wazazi wenu mkawachezesha ruhu ili mwanze kuyamisi haya majengo ya shule.
Hapana matron, sio sisi, ila Rehema ndo mkorofi.
Hapana matroni, sio sisi, Rehema ndo mkorofi. Mbavu. Kwa sababu ya kiongozi eh? Mnatamani na nyinyi mwe viongozi. Kila kosa Rehema, Rehema, Rehema. Tena hasa wewe, angaa nyusi zake zile kama brasha ya chandu.
Matron, tusamehe.
Sameni tena ndio unyamazi kabisa. Wasichana wadogo kazini kutembea tu na vijibaba mikubwa. Unajua uhuni tu, mmekalia uhuni tu hapa shule eh? Na iko siku yenu nyinyi. Tena mwenzenu si anaumwa eh? Haingii darasani leo eh? Aha. Sasa na nyinyi mkitoka hapa mkapepete mwende kule mashine mkakoboe mpepete mahindi ya siku hizi 4 ndo muingie madarasani. Tena mwenzenu kama hajapona siku hizo mtabaki huko huko mpaka apone. Na ndo kazi yenu ya siku zote. Mwenzenu anapona anaingia darasani, nyinyi mnaingia darasani. Ngoma draw. Nimemaliza. No discussion. Baba. Geuka huko usimuone mwanafunzi hapa.
Pita. Una matatizo gani?
Samahani kwa usumbufu Maton. Kwanza shikamoo.
Poa. Niambie.
Nilikuwa nahitaji kuonana na ndugu yangu Aika. Nimesikia anaumwa sana.
Aika. Aika ni ndugu yako.
Ndugu yangu, ila huwa hatupendi kuambia watu.
Rama, huu muda ni wa vipindi darasani. Wenzako wako madarasani wanasoma, wewe unataka kwenda kumuona Aika bwenini. Hiyo moja. Pili, wewe ni mvulana na lile ni bweni la wasichana, huruhusiwi kuingia.
Lakini Maton, mimi nalijua hilo, ndio maana sasa hivi niko hapa. Najua muda huu watu watakuwa hapo darasani. Tafadhali naomba nikamuone.
Nasikitika kwamba swala lako haliwezekani. Naomba tuende darasani ukasome.
Maton.
Wewe umefuata nini matroni ataniua mwenzio.
Hawezi kufanya hivyo, ameomba ruksa.
Wewe mama, wewe mwanzo mimi naogopa mwenzio.
Pole, please, kwani umeumia sana? Sorry ya basi.
Unaniumiza. Mama wewe nenda mwezi wa matroni atakuja. Nenda.
Aika. Mimi naenda, lakini kiukweli mimi nimeumia sana unajua. Mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe, wewe ndo maisha yangu. Hauwezi kujua ndani ya moyo wangu kitu gani ambacho nachokiwaza juu yako. Lakini nakupromise, watu waliofanya hivi lazima nidili nao. Nakupenda baby.
Yuko wapi Rama?
Mama amerudi darasani.
Usiogope bwana, nimemruhusu mwenyewe, sawa? Alafu kumbe we na Rama ni ndugu eh?
Sema huwa hatusemagi.
Sasa kwani kunaambia? Sasa siku nyingine udugudugu mwingine wewe unasema unakuwa na faida, sawa? Umeshakunywa chai? Basi kuanzia kesho nitakuwa nakuwekea vitu vizuri. Yaani sitaki tena wewe unakula maharage maharage ya shule haya. Sawa? Alafu ukihitaji chochote kile njoo ofisini kwangu.